I say, sijui naiteje wale. Yaani watu wana hali mbaya. Yaani wewe unamshika mpaka I say.
Taratibu.
Unajua inaniumiza. Goli la jana mimi limeniumiza sana. Lile goli la Simba walilolipata aka Madunduka FC wakina Zuena. Acheni udhulumati. Marefali, acheni udhulumati, chezesheni mpira. Tunahitaji maendeleo ndani ya soka hili. Michuano ya AFCON iko hapo kesho kutwa. Usitutetie maji huku. Sisi tunahitaji kwenda mbele, hatuhitaji kurudi nyuma. Tunahitaji hata michuano ya AFCON ikija kutokea hapa Tanzania tunacheza, tunashiriki. Hatua tuliofika msimu uliopita, sasa hivi tufike zaidi ya pale, na tunahitaji ikiwezekana hata kikombe chenyewe tuchukue. Kwa nini mnakuwa mnachezesha mpira ili mradi tu kwa ajili ya mapenzi? Acheni mambo hayo. Na kama inawezekana, mdhamini wetu Azamu, ongeza kamera, tuletee basi hata na VAR basi. Sisi tunahitaji kuona maendeleo. Tunahitaji kuona maendeleo, maana kuna timu sasa hivi inaenda kuiona, inaenda kushika nafasi ya 4. Inaenda kushika nafasi ya 4 na kesho achomoki hapa. Zuena FC aka Kolo. Kolo kesho naenda kumuona akifa hapa hapa Chamazi. Mechi ikija Chamazi atakufa, mechi akipanga anapotaka. Tena mimi nawaambia Azam, kama inawezekana, mwambie achague uwanja. Mwambieni
Mechi itapigwa kwa Mkapa hiyo.
Ni kwa Mkapa.
amechagua uwanja kwa Mkapa. Waambie wachague uwanja, maana wao kazi yao.
Kesho mtu na shoga yake wanacheza kesho.
Azam, unahitaji maendeleo ya soka, unahitaji kubadilika katika soka. Unajua, hebu fikirieni kwanza Bakhresa, Said Bakhresa anavyodhamini na anatoa hela yake, anahitaji maendeleo. Atoe hela yake kwa ajili ya kuja kumshangaa fulani. Yeye anatoa hela yake kwa ajili nyie muiwekeze na ikae vizuri, muijenge iwe nzuri, yani ikiwezekana ile pesa irudi kwa namna fulani, lakini mnamdidimiza. Itafikia hatua bosi atataka kukata tamaa au aiuze achukue timu nyingine. Yaani inawezekana, mimi namwambia Bakhresa, kama wachezaji hawafai, piga chini.
Kwa kesho Simba na Azam vipi? Nani anashinda?
Kesho kwa mtazamo wangu, maana kesho anacheza Kasa na Kobe. Kasa na Kobe. Yaani Mshika na Kobe. Kasa na Kobe. Kesho Azam anashinda. Kesho natoa ahadi hapa.
Toa hadi.
Natoa ahadi. Natoa ahadi. Kesho Azam asiposhinda, mshabiki yoyote wa Simba atakaponiona na bajaji hii apande bure. Apande bure. Na tena naongea na kwa mshabiki wa Yanga kuelekea kilele cha ushindi wa kuchukua kombe mara 30.
Umetoa lift hiyo.
Mara 30 ukiwa na kadi ya wanachama wa Yanga.
Wamefanya na 50.
Kama nitakuwa napakia 2000, wewe utatakiwa ulipe shilingi 1500 ukiwa na kadi ya wanachama wa Yanga.
Hapo tulipandisha hapa list hela kupandisha.
Kwa karibuni sana, tunahitaji maendeleo ya soka, viongozi wa SA wabadilike.